Yanga wameivuka salama kwa ushindi mnono wa jumla ya goli 9-0 dhidi ya ZALAN FC ya nchini Sudani ya Kusini. Mechi ya kwanza Yanga waliingia kambani mara 4 kabla ya kuingia kambani tena mara 5 katika mchezo wa marudio. Kumbuka michezo yote miwili imechezewa katika dimba la Mkapa, Dar es Salaam. Mengi yametokea, kubwa zaidi ni Fiston Mayele kufunga hat-trick mbili katika michezo miwili. Huyu mimi namuita Mr. Hat-trick. Justin wa SoccerData Family yeye anamuita Haaland wa Bongo. Hayo yote 9, 10 ni furaha kwa kitendo cha Yanga kufuzu hatua ya kwanza ya michuano hii, kitu ambacho kiliwashinda msimu uliopita mbele ya Rivers United ya nchini Nigeria. Kumbuka Yanga inasubiri mshindi wa jumla kati ya St George ya Ethiopia na Al Hilal ya Sudan katika mchezo wa hatua ya kwanza ili kufuzu hatua ya makundi. SoccerData kupitia mechi hizi mbili za Yanga dhidi ya ZALAN tumenasa vitu vitano vya kiufundi ambavyo vinaweza kuirudisha nyuma klabu katika harakati zake za kuisaka hatua ya makundi. SoccerData imebaini kuwa licha ya Yanga kuibuka na ushindi mnono wa jumla, lakini huenda usiwe na mchango wowote kuelekea mechi zinazofuata klabu bingwa Afrika. Kiwango cha jumla cha ZALAN kama timu bado ni kidogo sana mbele ya St George au Al Hilal. Hivyo kama benchi la ufundi lisipoyatatua mambo haya matano, basi safari ya Yanga itakuwa ngumu sana katika hatua inayofuata. Hapa ni SoccerData, nyumbani kwa uchambuzi. Kama ni mgeni hapa, hakika unakosa vitu vingi. Ungana na familia hii pana kwa kusubscribe leo na kubofya alama ya kengele. Tufuate kule Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania. Bila kupoteza muda, acha tuanze.
Moja, kutengeneza nafasi dhidi ya kutumia nafasi.
Takwimu zinaonyesha katika michezo miwili Yanga dhidi ya ZALAN, Yanga imepiga jumla ya mashuti 57 yaliyolenga lango ni 25, ikiwa ni sawa na asilimia 44. Kati ya mashuti hayo Yanga imefunga goli 9, hii ni sawa na asilimia 20 pekee. Hii inamaanisha Yanga wametengeneza nafasi nyingi, lakini matumizi ya nafasi hizo ni asilimia 20 pekee, huku 80 zote zikipotea. Tukiachana na mashuti, Yanga katika michezo yote miwili wamepata kona 15. Kati ya magoli 9 waliofunga hakuna hata goli moja lililotokana na kona. Hii inamaanisha Yanga bado inapata nafasi kwa mipira ya kutenga, lakini hakuna matumizi mazuri. Si hayo tu, Yanga katika michezo yote miwili imeondoka na wastani wa kumiliki mpira kwa asilimia 82. Hii inamaanisha Yanga ilitawala michezo yote miwili, ikatengeneza nafasi, lakini kufunga ikawa changamoto kubwa. Hatua inayofuata, Yanga inaweza kutana na mechi ngumu kiasi kwamba mechi nzima timu inaweza kutengeneza nafasi mbili au tatu. Kumbuka Yanga wana asilimia 80 ya kupoteza nafasi wanazozipata. Je, unadhani kutakuwa na maajabu? Benchi la ufundi kitu cha kwanza anatakiwa kushughulikia ni hizi takwimu, na kama watashindwa kufanya hivyo na badala yake wakafurahia matokeo pekee na hatrick mbili za Mayele, basi mwisho utakuwa ni hatua inayofuata. Kumbuka hii ni ligi ya mabingwa, kila mechi huchezwa kimkakati na kila timu ni lazima ijue kutumia vizuri nafasi inazozipata, kwani hatua zinazofuata utengenezaji wa nafasi hupungua kutokana na ugumu wa mechi.
2. Kwa nini kipindi cha pili?
Magoli yote 9 ya Yanga dhidi ya ZALAN yamefungwa kipindi cha pili. Swali la msingi hapa ni kwa nini magoli yote hufungwa kipindi cha pili? Hapa naweza kuja na nadharia kadhaa, lakini zote zikawa sababu za Yanga kutoshinda mechi katika kipindi cha kwanza. Kwenye ligi na tangu msimu ulioisha, hasa kuanzia fainali dhidi ya Coastal, Yanga ina kasumba ya kutanguliwa kufungwa na hata mechi ilizoshinda nyingi magoli yao wameyapata kipindi cha pili. Mechi ya Mtibwa na Coastal ligi kuu ndizo zilizokuwa hazina kasumba hiyo, lakini zingine zote walianza kufungwa au kufunga kipindi cha pili. Kwanza, sababu ya kwanza nayoiona ni Yanga kuanza na intensity ndogo. Inavyoonekana Yanga wanachelewa sana kupata moto, huwachukua dakika kadhaa na muda mwingine kipindi chote cha kwanza kuwa na intensity sawa na mechi. Tatizo hili huanzia kwa kocha wa viungo na kuishia kwa kocha mkuu na viongozi wa timu, hasa kushindwa kwa motivate wachezaji hata kufikia kiwango cha juu cha motivation. Lakini sababu ya pili kubwa naona ni maandalizi madogo ya kiufundi kuanzia kwa benchi la ufundi hadi kwa mchezaji mmoja mmoja. Benchi la Ufundi chini ya Nabi inaonekana hawafuatilii wapinzani. Kujikuta uchukua kipindi chote cha kwanza kuwajua wapinzani kabla ya kurudi kipindi cha pili na tiba asilia ya kumaliza mbinu zao na kuwafunga. Kwa upande wa wachezaji nako kuna warakini kidogo. Mchezaji mwenye game intelligence kubwa humfuatilia mpinzani wake atakayecheza naye katika eneo moja na kujipanga namna nzuri ya kumkabili. Kuna wakati wachezaji hupeana mbinu za ziada kutokana na wenyewe kwa kila mmoja kumfuatilia mpinzani wake na kujua udhaifu wake. Hapa napo Yanga naona wanatakiwa kujipanga zaidi. Changamoto ya hili ni kwamba Yanga itakutana na timu ambazo katika kipindi cha kwanza watawafunga nyingi na watashindwa kurudisha au kufungwa, kisha wapinzani wakawakaba vizuri na kulinda goli. Nabi anatakiwa kujua dakika 45 za kwanza sio za kumsoma adui. Adui anasomwa kabla ya dakika 90. Timu ikiingia uwanjani ni kushinda tu. Lakini pia lazima wafundishe mbinu za ziada za ufungaji ili kuwa na uwiano mzuri kati ya nafasi zinazotengenezwa na magoli kwenye ubao. Eneo la kiungo lina changamoto sana za kiufungaji. Imagine kati ya goli 9, 6 zimefungwa na mshambuliaji tena mmoja, huku viungo wakifunga goli 3 pekee. Wakati huo huo eneo hilo likiongoza kwa kupata nafasi za wazi za kufunga. Nabi anatakiwa kukaa chini tena. Nje ya hapo makundi au robo fainali tutaisikia tu kupitia SoccerData.
3. Uchovu.
Yanga ilicheza na Azam Septemba 6, Septemba 10 ikacheza na ZALAN, maana yake wachezaji wamekaa siku 3. Septemba 13 wakacheza na Mtibwa, maana yake wamekaa siku 2. Septemba 17 wakacheza na ZALAN tena, maana yake wamekaa siku 3. 3 2 3. Na balaa ni kwamba katika mechi zote, mechi zenye intensity kubwa zilikuwa mechi ya Azam, mechi ya kwanza ya ZALAN na mechi ya Mtibwa, ambapo mechi zote tatu zimechezwa ndani ya siku 7. Sitaki turudi kwenye utafiti, lakini nasema timu inayocheza mechi 2 kwa wiki haina hatari ya kupata majeraha ukilinganisha na timu inayocheza mechi 3 kwa wiki. Katika mechi ya mwisho dhidi ya ZALAN, unamuona Fiston analalamika msuli, anatoka nje. Mara kidogo unamuona Faisal naye analala, analalamika msuli, anatolewa nje. Hii ndio dalili ya kwanza ya uchovu. Lakini pia bila shaka unamkumbuka Khalid Aucho, aliumia kirahisi katika mechi ya Mtibwa. Yote hayo ni uchovu.
Nini kifanyike?
Bodi ya ligi lazima ije na mpango mzuri kwa timu zetu zinazoshiriki kimataifa. Kama tunapenda Simba, Yanga, Azam wafanye vizuri huko, basi lazima tukubali kuwawekea mazingira rafiki ya wao kucheza bila uchovu mkubwa. Mfano, watazame Simba, wamecheza na KMC kwa intensity kubwa, wakaenda Malawi kwa intensity kubwa, wakaenda Mbeya dhidi ya Tanzania Prisons kwa intensity kubwa, wanarudi tena Dar kwa intensity kubwa. Hamuoni matokeo mabovu kwa timu zetu yanaanzia kwa bodi ya ligi? Lakini pia makocha nao wawe wepesi kutumia wachezaji wao wote kwa kuhakikisha wanakuwa na rotation nzuri ya kikosi ili kujilinda na majeraha. Lakini kubwa zaidi, wasiwatumie wachezaji ambao hawajapona kwa 100%. Simba kwa Kapombe na Yanga kwa Diarra. Tujifunze kuwalinda wachezaji wetu.
4. Kutowajua wapinzani.
Nilisikitika sana kumsikia kocha msaidizi wa Yanga Cedric Kaze akisema
hatuwajui ZALAN FC, tutatumia dakika 15 za mwanzo kuwasoma wanachezaji.
Hivi jameni, inawaingia akilini hiyo? Yaani timu inaingia uwanjani haiwajui wapinzani wao kiufundi? Unaweza kujiuliza, sasa maandalizi wameyafanya kwenye vipengele gani? Kocha huwezi kusema hadharani hivyo, hayo mambo waachiwe wasemaji. Lakini bado kuna changamoto ya wataalamu katika mabenchi ya ufundi hasa kwa Yanga. Yanga wanamhitaji tactical analyst. Huyu ndiye mtu atakayemsaidia Nabi na wenzie kuwasoma wapinzani. Nabi anaweza kumuuliza analyst,
ZALAN wamefunga magoli mangapi ya kona? Wamefunga magoli mangapi nje ya boksi? Kiufundi wanashambulia katika maeneo gani? Ni aina gani ya magoli walioyafunga? Wamefunga katika kipindi cha kwanza ama cha pili? Wachezaji wao muhimu ni wepi? Wana sifa gani kuu kwa kila mmoja?
Haya maswali analisti akiyapatia majibu, Nabi ataandaa mbinu za kumaliza mechi mapema. Narudia tena, Yanga haiwezi kufika mbali kama itamkosa tactical analyst. Ushauri wangu, waanze mchakato mapema, waachane kwanza na masuala ya msemaji, wawatafute wataalamu kama hawa, hakika timu itafika fainali. Wasipompata basi waambieni waendelee kula madini ndani ya SoccerData.
5. Eneo la kiungo la Yanga.
Katika magoli 9 yaliyofungwa, 7 yamepikwa katikati, mawili yamepikwa pembeni mwa uwanja, 6 yamefungwa na mshambuliaji, matatu yamefungwa na viungo.
Roho ya Yanga ni viungo.
Katika eneo hilo kuna wachezaji kadha wa kadha, lakini wote hawatishi sana, yaani huwezi kuwawekea dhamana. Kwa mfano, Salum Abubakar Sure Boy ni mzuri, lakini hakupi kitu bora kila siku. Aziz Ki naye inaonekana bado moto haujamwakia. Faridi Musa amekiwasha mechi hizi mbili za mwisho, lakini naye bado ni kama Sure Boy. Aucho ndio hivyo tena, ni majeruhi. Zawadi Mauya amepotea kabisa, hata haonekani. Bigirimana naye namba anaitafuta kwa tochi. Faisal angalau anatoa kile kinachotakiwa. Hapa namaanisha Nabi ana kazi ya ziada katika kunoa makali ya viungo wake, kupata kikosi cha kwanza katika eneo hilo, lakini kubwa zaidi kuwaimarisha katika ufungaji. Timu isimtegemee Mayele pekee. Huko kwa mawinga nadhani tuendelee kuomba Morrison arejee na Tuisila naye gari liwake. Kwa leo acha niishie hapa. Niambie, unauonaje uchambuzi huu? Nimemwonea mtu? Kabla ya kucomment, subscribe kwanza. Hadi wakati mwingine, kwa heri.